Sikiliza, tumemkimbiza mwizi akakimbia peku. Umesikia? Baada ya mwizi yule kukimbia peku, sisi tukashindwa kumkabili yule mwizi, lakini kumbe kuna nyumba wamemficha. Baada ya polisi kuja, wameenda kumsokoa mwizi yule, na polisi wamemwataki yule mwizi na wakamchukua. Sawa, walipomchukua yule mwizi wakaondoka naye kwenye gari yao, wanataka na pikipiki. Sisi pikipiki tunabaki nao vijana kama skrepa, ili iwe fundisho na kesho kwa mwingine.
Wewe pikipiki ni mali ya mwizi.
Mali ya mwizi eh. Si hatujamjua mwenye mali, ila mwizi aloiba, mwizi hajapigwa.
Kwani mapreso mwizi kapigwa? Hajapigwa.
Ah ah. Hii bike hapa, huyu mwizi yenyewe tulikuwa tunamtaka, sawa, lakini tumemkosa. Bike ni scraper hii, tumebaki nayo kwa heshima. Tunasema iwe fundisho kwa wengine ili wasirudie na kesho.
Kwa hiyo
Nimesema naitwa Maproso Lakanga Renaro hapa.
Kwa nini mmeshindwa kumdhibiti huyu kijana?
Sio tumeshindwa, sio tumeshindwa hata kidogo.
kwa nini hajapigwa? Yaani mwizi ameenda sehemu fulani hajaguswa.
Tulikuwa tunataka tumchome
Mwizi ameondoka ana tange hata hii.
hata nge umoja, lakini tulikuwa tunataka tumchome.
Hata umoja.
Mmeshindwaje sasa?
Tumeshindwaje?
Ameenda kufichwa,
Acha tu. Huko chini yenye watu wanamtetea hataki aguswe.
Huo ni wa mtaa huu.
Ila hajaguswa.
ameenda kufichwa,
Ilikuwa inatakana achomwe na yeye.
Kwani ilikuwaje? Yaani tukio lilikuwaje?
Hatujui hata kwamba ni mtu unasikia tu ameiba basi.
amemkurupulia dada wa watu simu yake.
Tukio lilikuwa hivi. Tukio lilikuwaje?
Tukio lilikuwa hivi, yaani huyo jamaa alikuwa, kuna mdada alikuwa kwenye bajaji, sawa. Huyo mdada alikuwa kwenye bajaji akawa anakabwa. Kwa hiyo yule jamaa wa bajaji alichofanya amefanya kumsaidia, yaani amefanya kupita naye kumgeuzia bajaji kidogo hivi, akawa amemchomoa kidogo, akawa ameanguka, kwa akawa amekimbia. Baada ya kukimbia ndo watu wakamficha kwenye geti, ila bike tumefanikiwa kuichoma moto.
Na huyo ameibiwa nini huyo aliyefuata?
Ameibiwa ni pochi na pamoja na nani, ni pochi, ameibiwa pochi pamoja na simu.
Kwa hiyo ilikuwaje huyu mmoja akakamatwa?
Mmoja amekimbia kwa sababu alipokuwa anakimbia nani alishikwa kwenye nani, mmoja aliungana naye mpaka akafanikiwa kumkamata. Yaani alikuwa na yeye achomwe kama bike ilivyochomwa hapo.
Unasema ni mtoto wa mtaa huu.
Ni mtoto wa mtaa huu hapo Arusha tu hapo, alafu nyoka mdogo sana hapo.
Anaitwa nani?
Hatumjui jina lake, ila ni chali ambaye ni wanted wa muda mrefu sana yani.
Huyo hapo kama unavyoona ni kijana hapa mtaani na tunamfahamu. Mimi mwenyewe nimeshangaa kuona amekwapua simu, pikipiki hapo imechomwa, unakuta ameazima pikipiki hapo, mwenye pikipiki ana hasara.
Hawa polisi wakikamata hizi bodaboda ambazo hazina plate number, huwa wanachukua zile teni teni zao au 5,000 5,000 zao, wanawaachia wale jamaa, wanafanya kama mradi wao. Kwa hiyo jambo hili jeshi la polisi tunakuambia RPC jambo moja kwamba utusaidie hawa.